Yaani kwamba shida kila mtu jinsi alivyoumbwa na mazingira yake. Unaelewa? Yule Libisoa kumpenda Tabu namna ile, anamwagiwa maji. Anakifuata nini kwake cha ajabu asichokuwa nacho watu?
Anatuzalilisha.
Tabu huyu huyu anaosumbua hivi huyu.
Huyo huyo.
Tabu nyana mimi nimempata na maboga. Shambani alikuja na maboga, nimempa maboga, nimempata.
Ndio anamsumbukia hivi kumwagiwa maji kila muda.
Ana shida.
We Mbonde, vipi?
Mimi nampenda.
Napenda eh?
Ndio mimi nampenda.
Sasa sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kama unampenda, mambo ambayo yanayotaka kuja kukukuta wewe ni mambo makubwa sana ndugu yangu Mbonde.
Pote ya pote.
Pote ya pote.
Acha nikute. Mimi naondoka. Mimi haiwezekani. Mimi nampenda sana Tabu.
Mbonde. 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 Unajua mwenyewe bwana. Yaani Mbonde bwana Mbonde. Tabu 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 nini?
Wewe ndugu yangu wewe, mtu asiyoshaurika unamuacha. Kwa umeshauri mara ngapi? Eh? Mbona basi unakuwa hivi? Kwa hiyo juzi nimekwambia nini hapo? Mtu anashauriki muache. Eh.
Jo.
Yo pe. Tena afadhali nimekuona sista wangu. Kubali sana. Tangia mwanzo nilikuwa nakukubali sana. Ila leo nimekushusha kiwango. Wewe na kaka yako mna matatizo makubwa sana.
Matatizo? Matatizo gani?
Kaka yako anadhalilika tu mtaani humo. Mara mwagiwe maji, mara wamsukume. Mimi nashuhudia. Sasa wewe unashindwa kukaa na kaka yako kumuelezea hali halisi. Akina dada wamejaa tu hapa wengi. Mimi huwaga ndo maana napenda sana pombe.
Kwani wewe si mwanaume mwenzio? Si unaweza ukaongea naye? Kwani lazima niongee naye mimi?
Mimi na wewe mwenye uzito wewe. Mimi nilishamwambia tangia muda mrefu aingie huko. Ndio maana naipenda sana pombe. Sasa wewe ukiweza tu twende tuendelee. Mkakae huko mwelezeana, lazima niwaambie ukweli bwana. Wote. Jali nani, mimi naongea ukweli. Na muda.
Yaani kaka Mbonde amekuwa gumzo katika himaya yote hii. Kila mtu anamzungumzia yeye. Amemwagiwa maji.
Mbona kama Tabu. Ameenda kufanya nini?
Ndio upuzi unaonifanyia? Ndio. Yaani mimi nakupenda, afu unakuja kuwapenda watu wengine. Tabu unaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Hivi Mbonde, nikwambie mara ngapi? Mbonde, nimekuchoka.
Mimi nakupenda hata kama ukanichoka.
Tabu, vitu gani unavyonifanyia? Blaza, huyu mimi nampenda mimi mchumba wangu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Tabu, ni nani huyu? Eh? Ni nani yako huyu? Mbona shida kuelewa? Eh?
Mbonde. Mbonde. Nishakwambia sitaki unisumbue. Jibia hili swali. Mara ngapi nakwambia sikuhitaji? Eh? Hivyo mwana magani sio elewa. Unataka nikufanyie nini wewe Mbonde? Sasa endelea kunisumbua. Cha moto utakiona, mpumbavu mkubwa wewe.
Tabu, unanipiga mimi kisa pumbavu mwenzako? Sawa. Ila iko siku utakuja kuamini kama mimi nakupenda.
Hivi Tabu, wewe mimi ndo kunidhalilisha mabarabarani namna hii kweli? Eh? Wewe mimi ndo kunidhalilisha hivi?
Hapana.
Sasa hapana vipi wakati naona kabisa mtu anakuja hapa alafu ananitukana nini mbele yako, ananitukana mbele yako kweli?
Naomba unisikilize. Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza. Huyu mwanaume kila siku ananisumbua.
Siwezi kusikia kitu chochote. Kwa hapa siwezi kusikia kitu chochote. Sawa? Siwezi kusikia, mimi sikuelewi chochote hapa. Sijui unanielewa?
Sikiliza.
Sitaki, niache, niache.
Naomba unisikilize.
Niache, niache. Sitaki, niache.
Sikiliza.
Naomba niache.
Naomba
Naomba niache. Kwani shida ni nini? Wanaye yule yule, sawa?
Hapana, naomba unisikilize.
Sitaki, hapana, hapana.
Yaani Mbonde, yaani yule mwanaume nikimkuta nitakachomfanyia hata kuja kunisahau katika maisha yake.
Mbona kama mlango unafunguliwa huko? Ngoja kwanza nikaangalie. Ndani hamna mtu. Itakuwa kaka Mbonde. Kaka Mbonde! Kaka Mbonde! Sitakuwa ameenda wapi? Ndio bamize mlango vile.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Tabu.
Nyamaza usilie. Unataka kwenda wapi sasa?
Kumbe ana chanzo cha kufa kakaangu.
Usiende. Usiende.
Hii utailipia.
Ah. Hapo nimeelewa. Kumbe hii himaya ina matatizo makubwa. Mtabiri.
Naam.
Nitatafuta muda niongee na wewe kuhusu haya matatizo yanayojitokeza.
Sawa chifu.
Mtabiri. Mtabiri.
Naam.
Naam, chifu wangu. Karibuni. Jo jo jo.
Jo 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 pe.
Naona umekuja na ulisema utanitafuta kwa ajili ya lile jambo letu. Sasa nakuomba walinzi wako waweke mbali, tuongee mimi na wewe swala la umuhimu juu ya hii himaya yetu. Sawa?
Haina shida mtabiri wangu. Nadhani mmesikia. Ndio chifu. Mtabiri,
Naam.
nadhani unaona lililotokea.
Ndio.
Vipi? Kwenye maono yako haitosumbua himaya yangu?
Hili limeshakuwa tatizo, na inachoitakiwa sisi wote tuongozane tuende katika mti wa maombi, tukaombe tujue nini hatima ya himaya yetu ya Mchechena. Sawa chifu?
Sawa, nimekuelewa. Na haitochelewa. Inahitajika ikiwezekana kesho asubuhi tuwe tumefika huko kwenye mizimu.
Sio kesho. Leo tunatakiwa tuende katika mti wa maombi. Sawa chifu?
Sawa, nimekuelewa mtabiri wangu. Nitakusanya wanaimaya wote, tutaelekea huko kwenye mti wa mzimu haraka sana.
Sawa.
Na sihitaji wewe ukose, naomba tuongozane wote kwa pamoja.
Mimi sitakosa. Nipo pamoja na nyinyi.
Wanaimaya Nchechena, jojojo. Jojojo. Nashukuru kwa kuwa mmefika. Hii ni dharura. Dharura hii ni kutokana na mambo yanayotokea kwenye himaya yangu. Sijalizishwa nayo. Na nimeongea na mtabiri kuhusu jambo hili lililotokea. Ameshauri inabidi tufike kwenye mti wa maombi. Sasa basi, mimi kama chifu wa himaya hii ya Nchechena na waamuru nyinyi mufike kule, alafu mtabiri ataniletea majibu hapa. Sawa?
Sawa chifu.
Mtabiri,
Naam.
mnaweza mkaenda.
Nonengae nonengae.
Kawangalala, kawangalala.
Tia jangu aikaile.
Kawangalala, kawangalala.
Nonengae nonengae.
Kawangalala, kawangalala.